Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya usiku wa tuzo kuweza kumalizika, Fiston Mayele ameweza kuibuka kidedea kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora, lakini pia tuzo ya mfungaji bora. Hili ni suala kubwa sana kwa mchezaji Fiston Mayele ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023. Fiston Mayele ameweza kufunguka mengi zaidi na kuweza kuishukuru klabu yake ya Yanga kwa ushirikiano ambao imeweza kumpa mpaka kufikia malengo yake hayo au mafanikio hayo ambayo wengi walitamani kuyaona kwa mchezaji Fiston Mayele katika msimu huu. Na kubwa zaidi, amefunguka kuhusiana na sakata lake la kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ambalo wengi walikuwa wakisema kwamba huenda Fiston Mayele akaelekea katika nchi za Uarabuni kule ambapo Saudi Arabia kuna baadhi ya timu zimeanza kutuma dau nono zikimhitaji mchezaji huyo. Fiston Mayele amedai kwamba bado yupo sana ndani ya klabu ya Yanga na atakapohitaji kuondoka ataweza kutangaza rasmi, lakini kwa sasa bado mapema sana na ataendelea kuhudumu katika klabu ya Yanga kutokana na kwamba bado anaamini ni muda sahihi wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba mara baada ya kuondoka ataweza asirudi kabisa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa kwamba tayari ameshamaliza mazungumzo ya awali na klabu kutokea nchini Saudi Arabia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza au kumshauri mchezaji Fiston Mayele kuhusiana na kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Yanga au aendelee kusalia? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Asante sana.